Okay, karibu sana kwenye kiota chetu muhimu sana kinaitwa Napita Tu, ambayo siku zote huwa hatukosi ya ziada na ya faida sana, ambayo si huwa tunamiminiana hapa. Leo tuna nafasi ya kufahamu kuhusiana na BRICS. Kama ushapata nafasi ya kuiona hii hapo kwenye kifaa chako, kioo chako inasomeka hivyo BRICS. Na kama ulikuwa huifahamu hii BRICS inawakilisha nini, kaa nasi kwenye Napita Tu ya siku ya leo ya Anko Amiri, anko wote dunia nzima, tuongezeane, tunogesheane na hatimaye faida pia ipatikane kuhusiana na hiyo inaitwa BRICS. Kwanza kabla hatujasogea mbali zaidi, endelea kusubscribe kwenye channel yetu, endelea pia kututumia maoni yako, sisi tunasoma kile ambacho nakuona kituma. BRICS kama inavyoandikwa na inavyosomeka hapo kwenye kioo chako, huu ni muunganiko wa nchi ambazo zinaendelea kiuchumi duniani, na nchi hizi zilikuwa mwanzoni zinaitwa BRIC. Zilikuwa nchi kadhaa ambazo zilikuwa ni Brazil, Urusi, India, China na nchi ya China. Zilikuwa hizo tu ndo zilikuwa zinaitwa BRIC, lakini ilivyokuja kuongezeka Afrika ya Kusini ndio ikaja kuitwa BRICS, yani S ikaongezeka pale mbele, na Afrika ya Kusini imepata nafasi ya kujiunga na umoja huu au muunganiko huu mwaka 2010, na vile vile umoja huu uliundwa na kuzileta pamoja nchi muhimu zaidi zinazoendelea kiuchumi duniani ili kutoa changamoto kwa nguvu za kisiasa na kiuchumi za mataifa matajiri zaidi ya Amerika Kaskazini na Ulaya ya Magharibi. Hiyo ndio ilikuwa dhumuni lao kubwa sana, lakini vile vile pia ni muungano huu wa BRICS umejipanua zaidi kwa hivi karibuni, kwa sababu kuna baadhi ya nchi pia zimeweza kuongezeka katika umoja huu, na nchi hizo ni pamoja na Iran, Misri, Ethiopia pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu. Hao ni baadhi ya nchi ambazo pia zimepata nafasi ya kujoin kwa pamoja pia kwenye umoja huu. Lakini vile vile pia ipo nchi ya Saudi Arabia ambayo nayo Serbia inasema inahitaji au imekuwa inafikiria kujiunga na umoja huu wa BRICS ambao ni wa nchi zinazoendelea kiuchumi. Lakini katika kufahamu zaidi, BRICS inaundwa na Brazil, Urusi, India, China pamoja na Afrika ya Kusini. Ni umoja mkubwa sana ambao nao pia umekuwa una kitu cha ziada zaidi ambayo imekuwa na kiongeza katika dunia. Kama umekuwa ufahamu kuhusiana na hayo kwa siku ya leo kuhusiana na Napita Tu BRICS ndio tumepata nafasi ya kuigusa. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu, endelea kutuma maoni yako kwenye channel yetu. Vile vile pia tuna nafasi ya kupokea maoni na yale ambayo utakuwa na share na sisi. Asante. Mimi ni Anko Amiri, kwa leo na share hapa.